Aiombee kwanza, aitenganishe na mamlaka yote, aitenganishe na laana zote, aitenganishe na kila aina ya maovu, na huyo mtoto atakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vizuri sana wakati mtoto, hata kama ulimzaa, hata kama wewe ulizaliwa jinsi ulivyo saa hii, ni vizuri sana kujiangalia na ujitazame na mtizamo wa ndani, uone hii maisha ambayo naishi, naolewa alafu siwezi kaa kwa ndoa, naolewa siwezi kaa na amani, naolewa lakini mimi maisha yangu inakaa hivi na hivi. Ni kwa sababu kunayo roho ambayo uliambukizwa wakati ulizaliwa. Haleluya. Na wakati wewe mwanaume, pengine wewe kazi yako ni kuchukua wanawake ukitupa nje, kazi yako huna amani, kazi yako ni kukaa unakunywa kila kitu na kula kila kitu, kwa sababu kunayo roho uliambukizwa. Bwana Yesu asifiwe, ya kukosa amani. Na amani huwezi ipata mahali kwingine, lazima ipate katika nyumba ya Bwana, lazima ipate kwa wale waliotiwa mafuta na wale ambao wako na mamlaka ya kuvunjavunja nira zote za shetani, kuvunjavunja mamlaka yote ya shetani, na ili maisha yako ikuwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho watu wanaishi nayo ni roho different. Wacha nikwambie, shetani anafuataga hii kitu sana, na hakuna kitu ambayo imefanya watu waishi maisha mabaya, kwa sababu wakati shetani aliona kitu kibaya ndani ya maisha yako kimekuja kupitia jina, kupitia ukoo, kupitia wale walikuona, wale walikuchukua, ile ukoo ulifanya kwenu, hii nini, mila na desturi, hizo vitu vyote. Shetani anafuataga hiyo kitu kwa sababu shetani hawezi jishikilia kwako kama hana legal ground, hana kitu chochote, hana contact. Mungu, shetani hawezi jishikilia kwako hivi bure tu, hana mamlaka. Lakini wakati alijua amepata mamlaka ndani ya maisha yako kupitia ile jina, kupitia ile ukoo, kupitia ile desturi, kupitia ile mila, kupitia ile mambo, wacha nikwambie, huwezi jing'oa mahala pale. Unahitaji mamlaka iliyo juu ili ukaweze kutoka mahala pale. Na siku ya leo ndio nimekuja kutangaza, nimekuja kutangazia wale wote ambao shetani amejaribu kuinua, amejaribu kujiinua ndani ya maisha yao. Mungu awahurumie na awaweke huru katika jina la Yesu. Haijalishi ni mamlaka gani ambayo imeweza kuongea ndani ya maisha yako, haijalishi ni damu gani iliweza kumwagwa ili maisha yake isabaratike, kwa sababu yale maisha ambayo unaishi sio maisha yako. I can tell you the truth, this is not your life. You are not living the life that is real. You are living the life that is from another party. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi maisha ambayo ni ya mtu mwingine, wewe sio mwenye unaishi jinsi unavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Na unang'ang'ana na maisha, ni kustruggle kila wakati, ni kuhustle kila wakati. Lakini siku ya leo nimekuja kutangaza ya kwamba hii ni habari njema ambayo nimekuja kuleta wale wote ambao wamefungwa. Yesu akaambia Martha, ukiamini nao utaona utukufu wa Mungu. Na wakati Martha aliweza kuamini, Yesu akaita Lazaro toka katika kaburini. Lakini kitu cha kwanza ambacho Yesu alifanya, aliambia nyinyi ambao mko mahala hapa, endeni mkafungue huyu, endeni mkafungue macho, endeni mkamfungue miguu, endeni mkamfungue mikono. Kwa hivyo wakati Mungu hata Yesu amekupatia uhai, kuna jambo ambayo wachungaji tunafanya, kukufungua katika nira, kukufungua katika ukoo, kukufungua katika majina, kukufungua katika naitwaje, this chain, hii chain ambayo ina rotate katika familia yenu, maisha yako ikuwe huru. Bwana Yesu asifiwe. We have given the power authority to deliver people. Praise be the name of the Lord.
Amen.
Lakini shida ni ya kwamba ile roho bado inanong'oneza, bado inaongea ndani ya maisha yako. Hata saa hii kuna mtu anasikia hii habari, lakini hawezi toka katika hiyo roho kwa sababu imekaa ndani yake na imezalia mahala pale na haiwezi toka hivi. Inakuonyesha ya kwamba huyo anaongea tu mchene, huyo tu anaongea kitu yenye hafai. Lakini wacha nikwambie, utakufa Maskini mtu ambaye ameaibika. Na hiyo sio kusudi ya Mungu kufa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kusudi ya Mungu. Mungu hawezi kukuchagua kama uko ndani ya tumbo ya mama yako ili uzaliwe na ukuje uaibike duniani. Alikuwa na kusudi njema, uonekane na ufalme wake uonekane ndani yako. Lakini sasa hii roho bado inaongea, inasema, "Wewe wacha wewe." Lakini wacha nikwambie, jinsi wachungaji wamepatiwa mamlaka different, jinsi hospitali ziko na mamlaka different, jinsi kunayo madaktari wa macho, na madaktari wa macho sio wa meno, madaktari wa meno sio wa mifupa, madaktari wa mifupa sio waje wa wanawake. Hivyo ndivyo katika ufalme wa Mungu, sio wote wanaweza kukufungua katika hii roho, ni wale ambao Mungu ameweka wakfu, amewatia mafuta yake ili wadilu na hiyo mambo ya kung'oa watu katika hiyo mamlaka. Inawezekana ulienda kwa mchungaji fulani na hakika ulienda na ukajaribu jambo lolote, maisha yako haikubadilika. Pengine ulipeleka mashida ya meno kwa daktari wa mifupa, hawezi kukusaidia. Pengine ulipeleka mashida ya masikio kwa daktari ambao ni wa macho, hawezi kukusaidia. Inahitaji tu ukuje kwa mchungaji ambaye ni specialized. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme wa Mungu tumepatiwa mamlaka different, na ndio maana mimi siwezi inukia mchungaji yule mwingine. Pengine huyu mchungaji anaweza kukufunza neno vizuri na iliingie ndani, mwingine anaweza kukutabiria vizuri na ikuwe hivyo hivyo, lakini kuna wengine ambao wanaweza fanya hivi na hivi, kwa sababu tumeitwa in a different category. Bwana Yesu asifiwe. No, bado naishi kwa hiyo maisha. Wacha nikwambie, unahitaji tu ujisalimishe mbele ya Mungu, ufungukie, ufunguliwe ili maisha yako ianze kung'aa. Maisha yako haitakuwa the same. Inahitaji tu ujisalimishe mbele za Mungu. Wacha kuona wale ambao umetembea kwao. Pengine wewe umepeleka mashida ya tumbo katika daktari ambao anaweza deal na mashida ya mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Ama hao watu wa neurology, hao watu wa ubongo, unawapelekea mashida ingine ambayo hawajui. Na hii ni mambo ambayo Mungu amenifunza ili nikaweze kung'oa watu katika hiyo mamlaka, watu wakuwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nini imekushika, haijalishi unaishi kung'ang'ana ndani ya maisha yako, lakini siku ya leo ni siku ya kufunguliwa, ni siku kufunguliwa, uende ukiwa huru. Yesu akaambia wale ambao walikuwa wamefungwa, yule mfungwa ambaye alikuwa ameishi katika mahala pale katika inaitwa je, katika ng'ambo ya bahari, yule alikuwa anaitwa Legion, alimwambia ya kwamba wewe utakuwa huru. Na wakati alimsihi mapepo iweze kupelekwa mahala pale, kwa sababu kunayo mpaka territorial demons. You know, when it comes to the Bible, mambo ingine inakuwaga reality. Wakati unaona wewe unang'ang'ana na ile maisha, pengine ni mahala ambapo umeishi, inaweza kuwa kuna territorial demons ambayo inaishi mahala pale, na ndio unaona hii mapepo ilimsihi ikaambia Yesu, usituache tukaenda nje ya hii area. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya leo ya kuamurisha yale ambayo imekushika ikuachilie. Haijalishi area imekuwa na mambo magani, lakini mamlaka ya Yesu ndani yangu. Ni mimi nikutangaza katika anga na mambo yote itakuwa sawa sawa. Haijalishi umeshikwa kwa siku ngapi, haijalishi umetumia madawa kwa siku ngapi, haijalishi umekuwa na umasikini kwa siku ngapi, haijalishi umelia na ndoa kwa siku ngapi, haijalishi umelia na kazi kwa siku ngapi, haijalishi umelia na hiyo mambo ambayo inakutesa kwa siku ngapi, ulavi, haijalishi umelia nayo kwa siku ngapi, lakini siku ya leo lazima uachiliwe katika jina la Yesu. Lazima uachiliwe, uachiliwe katika minyororo yote ya kuzimu, na ili uende ukiwa huru. Mungu akubariki, uende ukajionyeshane katika watu ya kwamba ni mimi ambaye nilikuwa nateseka na Jina la Yesu, wacha waende huru, ili Baba ukaonekane. Mimi nisikaonekane, lakini Baba ukaonekane. Jehova Mungu wa Israeli, haijalishi ni magani ambayo imemshika, lakini nimetangaza siku kutoka siku ya leo, hata ng'ang'ana na maisha tena, hata ng'ang'ana na ndoa tena, hata ng'ang'ana na umaskini tena, hata ng'ang'ana na hii ndoa tena, hata ng'ang'ana na madawa tena, kwa sababu kunayo nguvu ambayo inaachilia katika anga yake, ambayo ni mamlaka na uwezo wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu, kuja uachilia mateka katika jina lako, na Roho wa Mungu ambaye anaishi ndani yetu akaweze kufanya kazi yake. Malaika wa Mungu amewatangazia sasa, natangaza malaika wa Mungu katika maisha yao, ili maisha yao yawe huru. Mungu wangu, wengine wako na utajiri, lakini bado wanatorokea katika mambo ya ulavi, ama wanatorokea katika mambo ya usherati, wanatorokea katika mambo ya uganga. Wengine wako na utajiri, na kwa sababu shetani yuko na kilingo kila ndani ya maisha yao, Mungu washiria ili wakakuone, wafurahie ile mali wako nayo, wafurahie ile mali wako nayo, kwa sababu shetani kila wakati ni kuwapatia ile jambo ambalo liliweza kupandwa wakati walizaliwa, wakati waliweza kupatiwa majina, wakati waliweza kupokelewa. Mungu wa Israeli na kuita katika maisha yao kupitia jina la Yesu Kristo, na watangazia huru, na watangazia sasa wapokee yale ambao wanahitaji. Wengine wameishi na madawa, wameishi kwenda mahospitali. Mungu kuja na waponye katika jina la Yesu. I release healing in the mighty name of Jesus. Jehova Mungu wa Israeli, wewe ambaye unatenda mambo maajabu, ambaye unatenda mambo ambayo haiwezi tena na mwanadamu, ambayo uliweza kutibua visima wakati wa Israeli walikuwa wanahitaji maji, katika miamba kukapatikana maji. Siku ya leo nawatangazia mambo ambayo wanaona ni gumu, ambayo wanaona iwezekani, iwezekane sasa, iwezekane sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua wakati mwingine unashindwa ni kwa nini wakati niliweza kuolewa, niliolewa kwa mume wa kwanza, nikaolewa kwa mume wa pili, nikaolewa wa tatu, na bado sijawahi ridhika. This is not from God. This is from evil one. And this evil one have a contact upon your life. You need only to release yourself to the Lord, and He will go to grant you the peace of marriage. Uliolewa. Na hii ni kitu ambayo inapigana nayo sana na shetani. Hii mambo ya kuoa na kuolewa ni mambo ambayo inapiganwa sana na shetani. Ni kwa sababu shetani anataka kudiscourage watu waone yale ambayo ilitendeka, ambayo Yesu Mungu alitangaza, na sasa huyu ni wako. Wakati aliambia Adamu, "This is the bone of their bone. This is the flesh of their flesh." Hiyo ndio kitu shetani anajaribu kung'ang'ana nayo, adiscourage mwanadamu na ili uishi maisha ya kuuliza, kwani kuolewa ni nini? Wacha nikwambie, hakuna kitu tamu ambayo Mungu aliordain kama kuoa na kuolewa. I tell you the truth. If you have the right spirit, if you have the right